Haleluya. Umwambie Bwana akufinyange kabisa, akusaidie kabisa. Haleluya. Haleluya. Chunguza njia zako kama kweli zinakubaliana na kipindi hiki.
Nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike.
Yes. Katika kipindi hiki Bwana,
Nifinyange,
Yes. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Bwana amesema nasi, na ni kweli katika kipindi hiki tunapata fursa ya kutengeneza upya. Haijalishi tumekosea kwa namna gani, kwa makosa yaliyobeba uzito namna gani, bado ipo neema inayotutengeneza, inayotufinyanga, Inayotusamehe makosa yetu, inayoturekebisha. Na majira haya, wakati ni huu, yawezekana kabisa kutawaliwa na adui ilikuwa ni haki yake akutawale, lakini Bwana anakutangazia wokovu katika asubuhi ya leo, katika mchana wa leo. Na kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako, wewe na Mungu ni shahidi, maana hakuna anayejificha anavyoishi, hakuna anayejificha matendo yake. Nafsi yako inajua unavyoishi, unavyotenda, unavyotambua, na Mungu anajua. Pengine mchungaji wetu hakufahamu, yawezekana na mke wako hakufahamu, na mume wako hakufahamu, na watoto hawafahamu, lakini Bwana na wewe ni mashahidi mnaotambua. Na kwa sababu hiyo wokovu juu yako umetangazwa. Neema ya Bwana katika kipindi hiki, katika mwaka uliokubalika na Bwana, Bwana anakutangazia kutengenezwa upya. Kwa sababu hiyo, karibu mpendwa, unajua kabisa kuna tatizo hili nilionalo, unajua kabisa kuna shida hii nilionalo, unajua kabisa adui kwenye hili ameniteka, ananisumbua, ananitumikisha. Karibu. Unajua kabisa hata ugonjwa huu kwangu ni teso. Karibu baba yetu mchungaji, yeye ambaye kwake tunapokea mafuta, kwake tunapokea baraka, kwake kuna vitu vinatoka kwake kwa ajili yetu. Atafanya maombezi na sisi tutapokea. Karibu. Lakini pia nikaribishe mchungaji, karibu.
Karibu, karibu wewe ambaye unahitaji maombi mchana wa leo.
Asante Yesu.
Yawezekana kuna vita katikati yako, uelewi wala utambui nini kinaendelea, lakini wakati mwingine usiku naota ndoto mbaya.
Yesu.